Leo nitawapa historia yangu ambayo mlikuwa hamjui kuhusu mimi, na bado na kumbukumbu sana, hasa nilipokuwa na uhusiano na dada mmoja hivi mwaka 2017. Aliniambia nikamchukue kati ya kumbi moja za starehe maarufu sana hapa mjini Dar es Salaam. Kufika nilipotaka kuingia tu, akaniambia usiingie, nitatoka, na nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hautaweza kuvumilia uone meza niliyokaa, nimekaa na watu wanaotumia pesa nyingi sana. Mimi nikasema sawa, nimepaki hapa nje, toka utaona Vitz ya kwangu hapa mlangoni. Alichonijibu niliumia sana, kwani aliniambia nitoe hilo gari hapo, tena nitoe kabisa hapo nje na nikapaki upande wa pili, kwani hataki marafiki zake na watu wengine wamuone kwenye gari lile la kwangu. Sikuwa na jinsi, nilifanya hivyo, na nilipopaki upande wa pili alikuja huku anaangalia huku na kule. Alipoingia kwenye gari nilikuwa na hasira sana na kunyamaza. Safari nzima ya kuelekea nyumbani ilikuwa hatuongeleshani. Tukiwa barabarani pia hakuniacha, aliniambia, baby, unajua jinsi ulivyo, unatakiwa utafute sana pesa ili uendane na muonekano wako, vinginevyo hautaendana na jinsi ulivyo. Wengi wenu mtasema labda hakuwa mtu sahihi kwangu, bali alinisaidia sana kuniamsha na kunipa hasira ya maisha na kufikia hatua nyingine. Rest in peace Agnes Masogange, yeye ndo alofanya maisha yangu yabadilike. Ameandika Rammy Galis, mwigizaji wa filamu ambaye alikuwa mpenzi wa Agnes Masogange. Agnes Masogange alikuwa video vixen na socialite maarufu sana ambaye alifariki mwaka 2018 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Rammy Galis ambaye alipitia changamoto katika mahusiano hasa inayohusu pesa na uchumi, na kitu ambacho kilimfanya aongeze spidi ya kupata pesa. So mpaka sasa Rammy Galis ni rubani wa ndege ambaye anapokea mshahara mrefu sana katika kazi yake hiyo, ukiachana na kazi ya uigizaji ambao pia inampa mtonyo wa kutosha. So kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na utaendelea kupata utamu na update kibao kutoka hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.